Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, kama tunavyofahamu siku ya leo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaweza kuendelea kwa dabi ya Dar es Salaam kuweza kupigwa. Hapa nawazungumzia Azam FC ambao watawakaribisha Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huo, maneno ni mengi sana na hasa kutoka kwa mashabiki wa timu mbalimbali ambao watautolea macho mchezo huu kutokana na interest mbalimbali hasa katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hizi ni timu ambazo ziko juu kwenye msimamo, kwa hiyo lolote ambalo litatokea litatoa advantage kwa timu ambazo ziko chini yao kwenye msimamo wa ligi kuu. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye tayari amekwisha chagua upande wake na bila kumumunya maneno ameweka wazi kwamba atapenda Yanga wapigwe katika mchezo wa leo alafu waje kumalizana baadaye. Katika ujumbe ambao Manara ameweza kuandika dakika kadhaa zilizopita amesema, mimi sipendi unafiki na watakia kila laheri Azam FC katika mchezo wake siku ya leo jioni. Mambo ya kujitia unafiki kuombea sare siyawezi, acha wadunguliwe kwanza, mengine yatajiseti baadaye. Kwanza mimi ni balozi wa bidhaa zote za Bakhresa Group na Azam FC, kwani sio ya mzee. Twende kazi Azam FC, tupeni raha mjini. Huo ni ujumbe wa Manara na akiposti kikosi cha timu ya Azam FC kama unavyoweza kushuhudia hapo, akiwatakia kila laheri katika mchezo wa leo ambao utapigwa kwenye dimba la Chamazi majira ya saa 1 jioni pale maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. So far huo ni ujumbe wake, na ukitizama interest ya Haji katika msimamo ule wa ligi kuu, na ambaye kama tunavyojua ni ofisa habari wa Simba. Simba inashikilia nafasi ya tatu ikiwa imeachwa alama 2 na Azam FC pamoja na Yanga ambao wao wako juu ya Simba kwa nafasi ya pili, na Yanga yuko juu ya Simba pia kutokana na alama hizo mbili ambazo wameweza kuachana. Kwa hiyo Azam anaongoza ligi, anayefuatia ni Yanga, alafu watatu ni Simba. Kwa hiyo watu wengi walidhani kwamba Manara pengine angeombea sare, kwa sababu akiombea sare timu hizi zikitoka sare, Simba akija akashinda mchezo wake, Simba atapanda kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara na kushika nafasi ya kwanza kutokana na ile average ya magoli ya kufunga na kufungwa ya Simba ni kubwa sana ikifika positive 24, wakati Azam yeye ana 12 na Yanga yeye ana positive 9 katika ile goal difference. So far sijui utakuwa na mawazo gani kuelekea katika mchezo huu, unahisi sare iwe nzuri ama yupi ashinde kati ya Azam na Yanga?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.